Na mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya habari ambazo zimemake headline huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na hii issue ya MBOSSO na RAYVANNY pamoja na Diamond. Tunafahamu kwamba MBOSSO na Diamond bwana wamekuwa katika vuta ni kuvute, katika sintofahamu, wamekuwa wakibishana kwa muda mrefu, kila mtu alikuwa anazungumza la kwake, kama ulivyoona katika baadhi ya mitandao ya kijamii. Ni kitu ambacho kiko clear na ni jambo ambalo kiukweli limewadisappoint watu wengi sana, hususan kumuona MBOSSO akiwa anajibishana na mtu kama Diamond Platnumz. Kwanza kabisa inafahamika kwamba MBOSSO sio mtu wa kiki, sio mtu wa ugomvi, ni mstaarabu, lakini kitendo cha kuanza kumjibu Diamond huko mitandaoni ni kitu ambacho kimefanya watu wengi sana washangae kwamba bwana, imekuwaje tena MBOSSO amekuwa mtu wa namna hii? Umeona bwana. Lakini pia mazito yamekuja kufahamika mara tu baada ya Diamond kutoboa siri nyingi kumhusu MBOSSO, mambo ambayo watu walikuwa hawayajui kumhusu MBOSSO yakawekwa bayana na Diamond mwenyewe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kiukweli vili make headline na watu wengi sana wakawa wanafuatilia kuhusiana na hiyo situation, na moja kati ya situation ambayo ilikuwa very awkward ni hili swala la RAYVANNY. RAYVANNY naye pia bwana alitajwa humo ndani na Diamond Platnumz kwa mantiki ya kwamba RAYVANNY bwana inasemekana kwamba MBOSSO alikuwa hataki kumuona Diamond akimsupport RAYVANNY. MBOSSO alikuwa hataki kumuona Diamond akifanya kolabo na RAYVANNY wakati tayari RAYVANNY alikuwa ameshajitoa pale Wasafi, jambo ambalo Diamond ndo amekuja kuliexpose. Diamond ndo amekuja kulizungumza hilo swala, hakuna mtu ambaye alikuwa anajua, lakini Diamond ndiye aliyekuja kuliweka hilo swala bayana. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa very surprised kuona kwamba kumbe bwana MBOSSO na yeye pia ni mtu wa fitna fitna, mtu wa chini chini, kwa mujibu wa kitu ambacho Diamond amekizungumza. Lakini at the end of the day, kitu ambacho tumekuja kunotice bwana ni kwamba RAYVANNY naye pia amekuja kufanya interview mlengwa sasa, maana watu wengi sana walikuwa wanajua kwamba bwana, hiki kitu, hii siri ambayo Diamond ameitoboa kumhusu MBOSSO ambayo alikuwa anafanya figisu kwamba Diamond asishirikiane na RAYVANNY, hususan baada ya RAYVANNY kujitoa katika record label ya Wasafi, ni kwamba watu wengi sana walikuwa wanahisi kwamba kutakuwa na ugomvi mkubwa kati ya RAYVANNY na MBOSSO, lakini kwa mujibu wa RAYVANNY, hivi karibuni alikuwa na show yake na backstage alipata nafasi ya kuzungumza, kufanya interview na baadhi ya waandishi wa habari, ambapo Vanny Boy bwana akalizungumzia hilo swala kiundani, kinagaubaga, na akaweka wazi kwamba kwa kifupi ni kwamba yeye na MBOSSO wamezungumza mara tu baada ya ile situation. Ni kwamba RAYVANNY alikuwa busy na mambo mengine, lakini at the end of the day ni kwamba MBOSSO alikuta miss call kwenye simu yake, MBOSSO akiwa amempigia mara tu baada ya Diamond kutoboa zile siri. RAYVANNY alivyoona miss call akasema okay, huyu ni MBOSSO, ngoja niendelee na mambo mengine, kwa sababu anajua kwamba MBOSSO huwaga wanazungumza mara kwa mara, na by the time alikuwa bado hajajua kama kuna songo mbingo lilikuwa limeibuka huko mtandaoni. Kwa hiyo RAYVANNY akapuuzia, akaendelea na mambo mengine, baadaye akaja akacheki miss call ya MBOSSO akampigia, wakazungumza. Kwa hiyo hiyo issue wala haina shida kati yao, na kwa mujibu wa RAYVANNY mwenyewe amesema kwamba yeye amechagua kukaa upande ambao ni positive zaidi. Yani RAYVANNY ameamua yeye asijali vitu negative, ajali vitu positive. Kwa hiyo asikubali kuingia katika mitafaruku au katika vitu ambavyo sio vizuri na wasanii wenzie. Yeye ameamua apuuzie hayo mambo ambayo ameshapita, agange yajayo. Kwa hiyo RAYVANNY amezungumzia hilo swala, na pia vile vile ni kwamba Vanny Boy bwana amekuja pia kulizungumzia kwa upande mwingine. Ameelezea kwamba Diamond yeye huwaga wanazungumza mara kwa mara, lakini tokea alivyozinguana na MBOSSO hawajapata time ya kuzungumza. Umeona bwana, hicho pia ni kitu kingine ambacho RAYVANNY amekiweka bayana. Kwa hiyo mwisho wa siku RAYVANNY anasema kwamba hawa wote ni wasanii, haya mambo yanatokea na ipo siku kila kitu kitakuwa sawa, hakutokuwa na ugomvi kati ya MBOSSO na Diamond tena, watakuja tu watazungumza na haya mambo yataisha. Kwa hapo kuna peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapo kuna page imeandika kwamba bwana RAYVANNY ameelezea sakata la Baba Levo, MBOSSO na Diamond kutofautiana kwenye mitandao ya kijamii. Umeona eh? Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho amekizungumza ni kwamba RAYVANNY ameeleza kwamba kumbe MBOSSO yeye ndiye aliyempambania, yani huyu RAYVANNY amempambania MBOSSO kusainiwa pale WCB, kitu ambacho labda watu wengi sana walikuwa hawajui ni kwamba katika jitihada au katika suala zima la kufanikisha suala la MBOSSO kusainiwa pale WCB ni kwamba RAYVANNY ni mtu ambaye amepambania sana kuhakikisha kwamba MBOSSO amesainiwa pale Wasafi. Sio tu huyo, RAYVANNY pia alimsogeza Baba Levo kwa Diamond, kitu ambacho hata Baba Levo mwenyewe huwaga anakiri mara kwa mara. Kwa hiyo RAYVANNY ndiye chanzo cha MBOSSO kusainiwa WCB. Kuna jitihada za RAYVANNY kuhakikisha kwamba MBOSSO anasainiwa katika record label hiyo, alikuwa anamchukua MBOSSO anampeleka Madale kwa Diamond kwa ajili tu ya kufanya makubaliano, kuzungumza na vitu vingine kama hivyo, ili mradi tu MBOSSO apate nafasi pale Wasafi. Umeona bwana, so it is what it is. Lakini at the end of the day ndio hivyo, Diamond amekuja kutoboa siri kwamba MBOSSO alikuwa anamfitini Rayvanny. MBOSSO alikuwa hataki Diamond afanye collab na Rayvanny kisa tu Rayvanny ameshatoka Wasafi na vitu vingine kama hivyo. So ni moja kati ya habari ambazo zimemake headline, lakini pia Rayvanny amezungumzia mambo mengi sana. Umeona kuhusiana na hiyo issue ya yeye kupigiwa simu na MBOSSO, wakazungumza baada ya yale yaliyotokea baada ya Diamond kutoboa ile siri, ambapo hapa wameandika hapa katika moja kati ya page wameandika kwamba Rayvanny amefunguka kuwa alipigiwa simu na MBOSSO baada ya kujibizana na Diamond Platnumz mtandaoni. Rayvanny amesema kwamba MBOSSO alimueleza kwa undani kilichotokea na amemuelewa. Umeona bwana eh? Kwa hiyo Vanny Boy bwana ame clear the air, amemaliza hiyo mada hapo kiulaini kabisa. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho Rayvanny amekizungumza ni kwamba kuna page hapo ameandika kwamba mwanamuziki Rayvanny amefunguka pia kwa mara ya kwanza kabisa sakata la MBOSSO na Diamond. Rayvanny ameeleza kwamba Rayvanny ameeleza kwamba yeye ndiye aliyekuwa anampambania MBOSSO kuingia WCB na maneno ambayo ameyasema Diamond kuwa MBOSSO alichukia Rayvanny kuondoka WCB, yeye ameyapokea kwa maana nzuri kwa kuwa hafahamu wawili hao wakati wanaongea walikuwa kwenye hali gani. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ndio maana nasema kwamba Rayvanny mwenyewe amesisitiza zaidi kusimama katika upande ambao ni positive. Umeona bwana, lakini pia page nyingine hapo akaja akasema kwamba bwana Rayvanny anasema kwamba hajazungumza na Diamond hivi karibuni baada ya sakata la ugomvi wake yeye na MBOSSO. Rayvanny anaamini kuwa Diamond alikuwa anapambania heshima yake na si vinginevyo. Umeona bwana, kwa hiyo Vanny Boy ameweka hilo swala very clear kuhusiana na haya yote ambayo yametokea huko mtandaoni, hususan kati ya Diamond Platnumz na MBOSSO. Umeona bwana eh? So ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, maana tunaona hapa wadau mbalimbali tayari wameisha kuja hapa kuweka comment zao kuhusiana na hayo ambayo yametokea. Au vipi bwana, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, chunguzeni kwa makini mtagundua kwamba wasanii wa Kiislamu wana visavisa sana. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, jamani, mbona MB za vuna point kabisa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, hakuna mtu mbaya duniani, ni wewe tu hujaamua kutumia chai yetu. Kuna mtu ameandika hivyo, sijui alikuwa anamaanisha nini. Kwa sababu bwana, kiukweli hapa Rayvanny amejibu kikubwa sana. Kwa mtu mwingine anasema kiukweli Rayvanny ana moyo. Kwa mtu anasema bwana, ameongea vizuri sana. So watu wamependa the way ambavyo Rayvanny alivyo react. Umeona, hajamzungumzia mtu yoyote vibaya kati ya Diamond wala MBOSSO. So ukiwa kama mdau bwana, hebu weka maoni yako kama kawaida kwenye comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.